Hapo jana katika ukurasa official wa klabu ya soka Simba wa Instagram, wao walipakia moja kwa moja jezi yenye nambari 6 mgongoni, alafu hapo chini wakaandika herufi 6, yani zingatia herufi 6. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi. Sasa watu wakaachwa midomo wazi, wengine maswali mengi yalitembea katika vichwa vyao. Je, ni nani anayekwenda kusajiliwa ndani ya klabu ya soka Simba? Huku aliweka mwimbo kwa umbali kabisa ukionyesha ama ukitaja mandhari ya Zanzibar. Hapo wengi wakapata majibu, yes, deal done, ni Feisal Salum Abdallah Feitoto aliyekipiga ndani ya misimu miwili katika klabu ya soka ya Azam. Msimu mkataba mmoja uliobaki atakwenda kujiunga na klabu ya soka Simba kama mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu hiyo. Moja kwa moja klabu ya soka Yanga wao kumbuka kupitia afisa habari wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa Bwana Shaban Ali Kamwe ama Ali Shaban Kamwe, wao walithibitisha kwamba wao kumpata Feisal msimu huu ile jambo yani wananchi watu wajue kwamba Yanga hawawezi kumsajili Feisal katika dirisha la msimu huu. Kwa hiyo hakusema Feisal hawezi kuondoka Azam, ila alisema Yanga hawezi kumsajili Feisal msimu huu. Lakini kwa msimu huu klabu ya soka Simba imepania kweli kweli kufanya makubwa kuelekea katika michuano inaweza kufuata ligi ya soka Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam la CRDB Federation Cup, zamani kama Azam Sports Federation, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Kumbuka Simba kwa sasa wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Kwa hiyo moja kwa moja waliandika zingatia herufi 6, lakini watu ndio wakumbuke kwamba si namba 6 wa kusema zingatia herufi 6. Je, ni nani? Kumbuka wanataja viungo wawili kwenda kujiunga ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba. Miongoni mwa wachezaji hao ni Alassane Kante, yes, Alassane Kante, lakini pia bila kusahau pamoja na huyo Feisal Salum Abdallah Feitoto. Je, twende katika herufi 6, Simba walimaanisha nini? Ukiangalia katika upande wa majina tu Alassane, ukiangalia hesabu zake, herufi za majina yake hizo zinavuka herufi 6, lakini pia hata Kante inaishia majina herufi 5. Kwa hiyo moja kwa moja katika herufi 6, wala Alassane Kante havai namba 6. Kwa hiyo moja kwa moja yeye pia hatakuwa katika jezi hiyo ambayo imetajwa kwamba ndio ambaye anatajwa zaidi. Twende kwa Feisal. Ukiangalia jina la Feisal, gesi hilo lina herufi 6. Feisal ni herufi 6, lakini pia yeye anavaa namba 6. Kwa hiyo wanasema Waswahili, ngoma ikivuma sana mwisho wa siku hupasuka. Kwa hiyo klabu ya soka Simba tayari wameshamalizana na mchezaji huyo bwana Feisal Salum Abdallah Feitoto kwenda kukiwasha ndani ya klabu ya soka Simba kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Kumbukwe ni misimu kadhaa kwa klabu ya soka Simba amekuwa akivizia saini ya mchezaji huyu ambaye ameonyesha kiwango bora kweli kweli toka alipojiunga na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa akitokea Singida United zamani, na baadaye moja kwa moja mchezaji huyo bwana Feisal Salum Abdallah amecheza kwa misimu kadhaa ndani ya Yanga, baadaye akatimkia Azam akaonyesha kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Amekuwa na usaidizi mkubwa na mchango mkubwa kwa upande wa klabu ya soka ya Azam hususan katika msimu ulioweza kupita. Achana na msimu huu 2024-25, basi msimu 2023-2024 Feisal Salum Abdallah Feitoto alisaidia klabu ya soka Azam kushika nafasi ya pili na kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo moja kwa moja Feisal Salum is red and white. What your comment? Weka maoni yako hapo chini, na sitajaribu kupitia maoni ya mtu mmoja ama zaidi ama ya mtu mwingine. Na kama ni mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment hapa hapa Hashim Online TV. Asante.